Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji tishio na hatari zaidi ndani ya ligi kuu ya Tanzania, na mchezaji huyo akidaiwa kujiunga na timu ya Yanga. Anaitwa Kenedy Musonda. Nimeshakuwekea taarifa nyingi na nazidi kukujuza taarifa hizo. Anaitwa Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka TV3. Ameposti tena picha ya Kenedy Musonda, mchezaji ambaye alikuwa akitumikia Power Dynamos ya Zambia, ambaye amecheza michezo kadha na amefunga mabao kadha wa kadha kama taarifa ya mwanzo kabisa. Na chini katika caption anasema hivi: Kenedy Musonda miaka miwili inatajwa atawekwa mfukoni na mshahara wa milioni 11 kwa mwezi. Kwa hiyo mchezaji huyo atakuwa analipwa milioni 11 kwa mwezi na amesaini mkataba wa miaka miwili. Yanga wamempata mshambuliaji kweli kweli kwa 100%. Sasa Juma Ayo anathibitisha kwamba huyu ni mchezaji kweli kweli kwa 100% atawasaidia. Usisahau safu ya ushambuliaji ya Yanga inaongozwa na Mkongomani Fiston Kalala Mayele aliyotoka AS Vita. Lakini pia msaidizi wake alikuwa ni Heritier Ebenezer Makambo aliyotoka Oloya, lakini aliwahi kupitia Yanga ambaye ameshindwa kuonyesha ushindani. Sasa Yanga inadaiwa wametua Zambia na wametua kwa Kenedy Musonda kwa ajili ya kuongeza nguvu katika safu hiyo ya ushambuliaji, huku ikidaiwa mmoja wapo atampisha na wengi wakidai kwamba Makambo ndo atampisha. Usajili huu unaupa yes au big no? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.